Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida.
Ushindi mwingi
Ushindi ni mwingi, namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha siku ya leo kuja kuiona Simba yetu Simba Sport inavyofanya mambo yake kama kawaida.
au sio?
Ubaya bora unaendelea.
Bwana, ubaya ubwela unakuja dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo mlikuwa mcheze nayo hapo awali ikapata ajali, hivyo mechi ikaahirishwa. Leo mnakutana nayo, maneno yamekuwa mengi, nimeona kupitia ukurasa wa X wa JKT Tanzania wameposti kwamba walikuwa wanawatamani sana na leo wanaenda kukutana na nyie. Unadhani utakuwa ni mchezo aina gani?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini mimi najua kwamba kazi ya JKT inajulikana. Kazi ya JKT ni kulijenga taifa, sio kucheza mpira. Umenielewa? Kama alivyosema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ya JKT ni kulijenga taifa, sio kucheza mpira. Kwa hiyo mimi na imani kwamba leo wanakuja kukamilisha ratiba ambayo siku za nyuma ilikuwa itokee. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sina mashaka kwamba na ushindi kwa timu yangu. Na imani leo ushindi ni mkubwa kabisa. Hiki kikombe kila mtu atakinywa. Kimetoka Kagera, kimekuja tena KMC. Kikitoka hapa kitaenda Singida Big Star kule. Kwenda kumalizana nao. Umeelewa? Kwa hiyo wasiongee, najua kaka yangu Masaugira ameongea sana mambo mengi, umeelewa? Lakini na imani leo atatusamehe sana. Atatusamehe kwamba leo Simba imedhamiria kufanya ubaya ubora kweli. Yaani leo wana Simba wajitokeze kwa wingi, waje kushuhudia burudani kubwa kabisa ya Simba Sports wanavyoendelea kulisongesha gurudumu la maendeleo. Umeelewa?
Elie Mpanzu wakati tunacheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar alipata nafasi ya kwanza na alionyesha udambu damu. Kwanza umeridhika na kiwango alichokionyesha kwenye mchezo dhidi ya Kagera na la pili ni ungetamani na leo tena awepo kwenye kikosi?
Yaani dakika 9 za mechi ya kwanza ya Elie Mpanzu akiwa tunacheza na Kagera Sugar zilitosha kabisa kwa wanasimba wote duniani kwa ujumla, walifurahi sana. Dakika 9 tu, acha zile 58 alizocheza ni dakika 9 tu, sio tumeridhika. Ameonyesha kiwango bora ambacho kiwango watu hawakutegemea kama ataonyesha kiwango kile, umeelewa? Kwa sisi kwa Elie Mpanzu hatuna shaka, tuna imani tutapata mambo mazuri kupitia kwake. Tunachoomba Mungu awajalie wachezaji wote wawe na afya njema, waondoke na majeraha, sio na majeraha, ili waweze kufanya mambo mazuri kwenye Simba Sports. Unaelewa? Ili kuweza kusongesha matarajio ya klabu ya Simba msimu huu ni kulichukua kombe la NBC na kwenda kusonga mbele kuchukua kombe la shirikisho kuleta Tanzania. Ndio matarajio yetu makubwa. Yeah.
Lakini kuongezeka kwa Elie Mpanzu maana yake inabidi kuna mchezaji mmoja wa kimataifa apunguzwe ili nafasi yake ichukue Elie Mpanzu. Kwa maoni yako, kwa jinsi ambavyo umekiona kikosi chako cha Simba, nani wa kumtoa kafara? Nani achinje?
Kwa mimi maoni yangu bwana, viongozi wao wanajua, lakini kwa maoni yangu mimi tungepunguza kwa golikipa. Tungepunguza kwa golikipa.
LAKRED sasa hapo na maanisha.
Namaanisha tungepunguza kwa maoni yangu mimi sasa. Najua viongozi wanajua nani atoke. Unaelewa? Wao ndo wanajua. Unaelewa? Ila mimi kwa maoni yangu tungepunguza kwa golikipa kwa sababu magolikipa wako wengi ambao wana viwango wote. Najua Simba hamna golikipa mbovu, wote wana viwango bora. Unaelewa? Kwa maoni yangu mimi tungepunguza kwa golikipa ili tuwape hata wenzetu kule tuwasaidie. Kama inawezekana tuwape hata wenzetu tuwasaidie. Sababu hawana kipa. Yaani kipa wao ukipiga mbali tu hivyo.
Si Msheri yupo?
Michelle wapi, hamna kipa mle.
Juzi sikapata clean sheet
Wanasaidia na mabeki. Sasa beki wenyewe afu mimi nashangaa mabeki wenyewe mambo yao ya ajabu ajabu. Anaenda kupiga yaani mambo ya kizamani yale. Sasa lazima nisikie kuwepo. Unapiga ngumi mpira afu watu hawaoni. Sio inasikitisha sana. Alafu mtu anashangilia. Unaelewa?
kama vile goli la Halali.
Unashangiliaje wakati ile goli la ngumi sio mkono. Mkono bora hata Maradona alikunja kichwa, sasa ikafanya hivi. Yaani kitu ambacho naona kabisa, yani wazi kabisa.
Kwa maoni yako ile goli lingefutwa.
Unapewa kadi nyekundu kabisa. Mpe na kadi kwa sababu kashazoea kupewa kadi nyekundu. Apewa na kadi nyekundu atoke.
Bwana, kwa sasa hapa KMC washirika ni wengi wanaotumia uwanja huu. Mpo nyie Simba, wapo wenye uwanja KMC wenyewe, wapo na Young Africans. Kwa uwanja kutumika mara nyingi zaidi, kama shabiki wa Simba, linakuumiza ama ni shida tu kila mtu aje hapa?
Yaani wao kwamba najua kipindi cha nyuma, turudi nyuma kidogo kwamba Yanga walisema uwanja wao ni Azam Complex. Wakajitamba sana akasema na kama ingekuwa inawezekana wabadilishe hata jina huo kwa wao. Sasa juzi yametokea matatizo kibao, anza kusema oh, si mara hivi tumerogwa si nini, kitu ambacho hakipo. Sisi tumechagua uwanja wa nyumbani KMC, wao wamekuja huko. Mimi nakwambia leo tarehe ngapi? Tarehe 25 leo, tarehe 24 leo mwezi wa 12 hapa wataondoka, watapakimbia na hapa watatafuta sehemu ya kwenda kuchezea.
Lakini Yanga sasa hivi kama kashajipata, kila siku anashinda, unasema
Kacheza na nani? Kacheza na nani?
kama juzi ametoka kushinda hapa goli 4.
Kacheza na nani? Timu iko mochwale. Sasa ile iko mochwale, Prison iko nafasi ya pili kutoka chini. Sasa Prison kasha, yani sasa Sharia anashuka daraja, sasa kacheza na nani?
Mashujaa.
Leo walivyotuambia wao walipotoka kule kucheza na Namungo wakaenda kucheza na MC Alger, akatuambia kwamba sisi tushajipata sasa hivi. Wameenda MC Alger wakapigwa chuma mbili. Umeelewa? Sasa leo wanatuambia kwamba ile mechi ya juzi baada ya kushinda goli nne zile za mchongo, wanakuambia wanawataka TP Mazembe. Mimi nilisema kabisa kwamba Yanga kwenye kundi lake la klabu bingwa atamaliza na pointi 3, bado mechi mbili za nyumbani anachukua pointi moja moja, anakuwa na pointi 3 kwenye kundi lake, ndio mtu wa mwisho. Umeelewa?
Kwa Yanga havuki.
Hawezi kuvuka. Akivuka mimi nakupa 20,000.
Au sio?
Akivuka mimi nakupa 20,000. Yanga kwenye kundi lake havuki. Ana wachezaji gani wa kumvusha kwenda mbele? Wachezaji hana. Wachezaji tunawaona wachezaji yaani mchezaji utamwona uwanjani anapopambana. Kwa analeta vitu ambavyo vya siasa. Kwenye mpira hamna siasa. Unaelewa? Mpira chukua wachezaji ambao wakufanya kazi. Na mchezaji wa mpira ukimwona mara moja unajua mpira umo. Umeona MPANZU mwenyewe juzi. Kaingia mwenyewe unajua kabisa mchezaji hajacheza muda mwingi, lakini mchezaji kabisa unajua mpira upo. Unaelewa? Kwa situletee siasa.
Yanaongelewa masuala ya uchawi na ushirikina, na mchezaji ambaye anatajwa sana ni Prince Dube, kwamba awali siku za nyuma mashabiki wa Simba kuna kitu alimtengeneza baada ya yeye kwenda kuombewa, kwa sababu zilitoka picha akiwa na mchungaji. Baada ya hapo ni kama Dube amejipata hivyo, yuko kwenye form. Juzi amefunga goli moja, kabla ya hapo alitoka kufunga hat-trick kwenye mchezo wa Mashujaa, hat-trick pekee ya msimu huu. Kama shabiki wa Simba, unaamini hili lina ukweli wowote na unaamini kwamba mambo ya ushirikina ni kweli hapo kwenye mpira wetu?
Mimi binafsi siamini mambo ya ushirikina kwa kuhusiana na Dube. Dube kile ndio kiwango chake. Dube sio mchezaji mgeni Tanzania. Angekuwa mchezaji mgeni ningesema labda hapana, kweli karogwa. Lakini siku yani before kwamba yeye alikuwa ndio vile kiwango chake akiwa Azam. Hajawahi kushika nafasi ya pili au ya tatu kwa ufungaji Tanzania kwenye NBC Premier League. Miaka yote alikuwa Azam. Hata nafasi ya pili au ya tatu hajawahi kushika. Kwa hiyo siwezi kusema kama karogwa, kile ndio kiwango chake. Umeelewa? Yeye kafunga kwenye zile mechi mbili kutokana tu na zile timu kuwa na mbovu. Na ndio maana hata mchungaji akasema hivi kwamba kuna muda atadrop alafu baadaye atafunga. Maana yake nini? Tumeona juzi kafunga goli moja. Haya, maana hajafunga tena goli lingine. Simeelewa?
Si mchezo wa mwisho ulikuwa.
Mchezo wa mwisho wapi? Kesho tacheza na Dodoma. Wewe utaona kesho.
Kwa hiyo Dube ni amejipata tu kwa muda kwa
Ile kwa muda tu, hamna lolote pale. Yaani wanawadanganya watu kwamba Yanga sijui nini, hamna. Yanga kwenye usajili wamebugi.
Tumalizie kwenye mchezo wa leo. Kocha wa Simba Fadlu Davids amekuwa akifanya rotation kwenye kikosi cha leo. Ungependa tuanzie kwanza eneo la nyuma, ungependa uendelee kumuona Numa ama Mohamed Hussein arudi kwenye nafasi yake ya asili, ama kama mwalimu atakapompendeza ndivyo aingie leo?
Bwana, namuona yule Fadlu ni kama Ancelotti, Carlo, Don Carlo, unaelewa? Yaani simuelewi, yani anakuwa kama Don Carlo, yeye haeleweki. Unachowaza wewe sio kinachotokea. Unaweza nikakwambia atacheza Noma, kumbe atacheza mwingine, si unaelewa? Zimbwe. Kumbe kwamba atacheza Chamo, kumbe atacheza nani? Chemaloni au Hamza. Si unaelewa? Wewe bwana kocha wetu bwana haeleweki eleweki. Yaani ile timu safari si ni kuende vipi? Unaona na Ateba ametoka kufunga goli mbili, alafu anaenda Kagera na kaa benchi. Si unaelewa? Anacheza Mkwala akapiga chuma mbili. Kwa hiyo leo simuone hata Mkwala. Kwa hiyo kocha wetu bwana haeleweki bwana. Yule kocha wetu yani bwana ni kocha, yani kocha wa kiwango cha juu. Umeelewa? Yaani wakati anaingia Tanzania watu walibeza kwamba wao katoka sijui Raja Casablanca, katoka kwa kocha msaidizi aje atoiweza Simba sijui nini, hamna. Ukocha huko hivyo. Kama una kiwango cha kufundisha na yani una uwezo mkubwa, uwezo utafanya vizuri tu.
Au sio? Mwisho kabisa leo ngapi?
Chuma tatu. Na tunawaambia JKT kazi yenu kujijenga taifa, mkajenge madaraja yamebomoka. Umeelewa? Yaani mpira sio kazi yao. Kazi yenu kulijenga taifa. JKT kazi yao kulijenga taifa. Hii ni agizo la mama nini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu. Agizo lake JKT ni kulijenga taifa, sio kucheza mpira. Ndio maana anaitwa JKT. Kazi yao kulijenga taifa, wakajenga daraja kule, daraja limekatika kwetu kule, waje kulijenga daraja kule.
Mwisho kabisa, hili litakuwa la mwisho. JKT ndio timu ambayo ukiitoa Simba, Yanga na Azam ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache. Hiyo ikupe ugumu kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Wameruhusu magoli machache afu hawajafunga magoli mengi, si ndio hivyo? Sasa maana yake nini?
Sasa hudhani kwamba leo itawapa ugumu Simba nyewe kupata matokeo?
Wewe unakutana na timu ambayo inaongoza kwa magoli na point. Sasa wewe uogope. Yaani Simba inaongoza point na magoli. Alafu unasemaje atatuzuia sasa?
Shukrani sana kwa muda wako.